Sasa ukiota ndoto za namna hii, jua ya kwamba kuna mtu ndani ya familia yenu anakwenda kufa ama mtu wako wa karibu anaenda kufa, usipuuze. Sasa kaa chini unisikilize. Ndoto ya kwanza, unapoota uko msibani ama mpo makaburini mnazika. Unapoota ndoto za namna hii, jua kwamba kabisa kuna roho ya mauti ambayo inafanya kazi kwenye maisha yenu ndani ya familia ama kwa watu wa karibu wanaokuzunguka. Kwa hiyo usipuuze. Unapoota ndoto namna hii, hakikisha unaingia kwenye maombi na unaomba, unakemea roho ya mauti kwenye maisha yako. Ndoto ya pili, unapoota unaongea na watu waliokufa zamani. Unaweza ukawa unaota unaongea na mjomba wako, shangazi yako, babu yako, bibi yako, mama yako. Maana inasema ya kwamba hakuna ushirikiano kati ya wafu na walio hai. Ina maana kama unaota watu waliokufa, maana yake wewe katika maisha yako kuna ushirikiano katikati ya watu walio hai na walio wafu. Kwa hiyo huenda kuna roho ya mauti inakufuatilia wewe ama mtu wa ndani ya familia yenu ama jirani yenu ambaye unakaa naye hapo ulipo. Ndoto ya tatu, unapoota unakimbizwa na watu walioshika silaha wanataka kukua, maana yake kuna roho ya mauti iko inakufuatilia wewe katika maisha yako wewe kama wewe. Kwa hiyo unapokuwa umeamka, basi anza kuomba, anza kukemea, anza kuvunja, anza sasa. Ukiota ndoto za namna hiyo, basi kamata Biblia yako, nenda kafungue kitabu kile cha Zaburi ya 118 mstari wa 17 ambayo inasema kwamba sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo utakapoingia kwenye maombi utaomba hivi: Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu umesema kwamba sitakufa bali nitaishi. Ninakiri uzima kwenye maisha yangu, ninakiri uzima kwenye familia yangu, ninakiri uzima kwa ndugu, jamaa na marafiki wanaonizunguka. Kuanzia sasa, roho ya mauti hautakuwa na nafasi juu ya maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. This is Apostle Deusi Sengo.
Ukifanya hivi.
Shalom. Peace.